Hapa tulipo ni takribani eneo lenye ukubwa wa hekta 200 ambalo linatusaidia kupokea maji yanayopatikana kutoka katika jiji letu la Arusha, ambayo sasa yanabadilika kwa maji machafu. Kwenye nchi zingine kama Dubai na baadhi ya nchi zingine kama Marekani, ukienda maji huwa hakuna maji machafu, yanarudishwa, yanasafishwa, yanaingia kwenye mfumo. Hata ukienda Israel ni utaratibu huo, maji hayapotei. Lakini kwa sababu sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, na ndio maana sasa maji yamefikia hatua hii, yako mapendekezo ya watu wengine yatumike kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, lakini kwenye nchi zingine yangeweza kurudishwa kwenye mzunguko na karudi tena kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Nitumie fursa hii kuwaomba ya kwamba tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji, kuhakikisha kwamba pale ambapo palipo na chemichemi, pale ambapo kuna utaratibu wa mamlaka hizi za maji, basi tuheshimu na kutunza ili tuendelee kupata maji asili, maji ambayo hayatumii madawa mengi kuyatibu, maji ambayo yanaweza kuongeza virutubisho vya miili yetu, kwa sababu yako maji mengine ukiyanywa hayana tija, ni kama vile tunatibu kiu, lakini na yako maji mengine kwa sababu ya kujaa kwa kemiko nyingi, unavyozidi kuyanywa yanazidi kuathiri pia mwili wako na mwisho wa siku kupata magonjwa mengine ambayo ni hatarishi kwa afya yako. Kwa hiyo niombe kutumia fursa hii wananchi wa mkoa wa Arusha, palipo na vyanzo vya maji tujitahidi kuendelea kuvitunza na kuvilinda. Palipo na mito yetu pia sio dhambi kuendelea kuilinda na kuitunza mito yetu, badala ya kujenga mpaka tunaingia kwenye mito, tunajenga tunaingia kwenye vyanzo vya maji, na mwisho wa siku itafika hatua na sisi tukikosa kote haya maji yanayopita kwenye matumizi yetu yakaingia kwenye mfumo mpaka wa chooni, yakitoka tutatafutia dawa tena tuyatibu ili uje uyanywe. Sasa piga mahesabu kwa hali tuliyozoea kuyanywa maji ya namna hiyo itakuwa ni changamoto, lakini usilazimike kufika kwenye hatua kwa kutokutunza vyanzo vya maji. Ziara yetu inaendelea. Lengo ni kuiona miradi iliyowekezwa na serikali ya awamu ya sita katika kumpatia huduma mwananchi ya maji, lakini la pili kuona msukumo wa namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja kama serikali moja kuhakikisha kwamba yale maji yanapatikana kwenye nyumba ya kila mtu. Kumbuka tumesema mwanzoni ya kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Rais Samia ni kumtua mama ndoo kichwani. Na kumtua mama ndoo kichwani ni pamoja na kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Nimesema pale mwanzoni tunayo maji ya akiba yanayozalishwa takriban lita milioni 111. Kazi iliyopo kwa mamlaka husika ni kuhakikisha hayo maji sasa yanaenda kwenye nini? Kwenye nyumba za watu. Na ndio maana tuna mradi ambao umeshaanza wa mtaa kwa mtaa, lakini tuna mradi mwingine wa takriban bilioni 38. Tunategemea Mwenyezi Mungu akituwezesha na kutupa afya, tutauanza miezi michache ijayo kuanzia mwezi wa 11, ambao sasa itaenda kote, kama ni Monduli, kama ni Mererani, kama ni wapi, maana yake itakuwa ni utangazaji wa mabomba tu.